Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment, pia usisahau kushika alama ya kengele. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa, wale wenye matatizo sugu kabisa ya michirizi. Kuna watu wana michirizi mingi sana. Kama una tatizo hilo sugu linakusumbua sana, iwe michirizi ya uzazi, maana kuna ambao wanapata michirizi kutokana na uzazi waliokuwa nao, au watu wengine kutokana na unene, au watu wengine ni asili yao tu wanakuwa na michirizi imekomaa kiasi kwamba kila unachokitumia hakifanyi kazi. Kwa hiyo tumia hii njia, ni salama kabisa kutoa michirizi yako kwa muda mfupi kabisa unatoa, na njia ya kudumu, yani hairudii tena. Kwa hiyo jinsi ya kufanya, tafuta baking soda. Hii baking soda kama ukienda kwa maduka ya Kiswahili inaitwa Chapa Simba. Jinsi ya kufanya, pima kijiko kimoja cha baking soda, lakini inategemea na matumizi yako yako kiasi gani. Mfano, una matumizi ya sehemu kubwa ya mwili wako, kwa hiyo unaweza ukatumia vijiko viwili, lakini mimi natumia kijiko kimoja. Kijiko kimoja cha baking soda, kijiko kimoja cha olive oil. Olive oil sio lazima sana, lakini olive oil ni nzuri zaidi kwa ngozi kwa sababu inafanya ngozi ipambane na magonjwa yote yaliyokuwa katika ngozi. Pia inasaidia vitu vingi sana katika afya zetu, iwe kindani au iwe kinje. Kwa hiyo olive oil ni the best oil ambayo inazungumziwa sana. Lakini kama hauna olive oil, sio mbaya ukatumia mafuta ya nazi. Koroga vizuri mchanganyiko wako ambao umeupata, ambao ni olive oil pamoja na hii. Na huu ndio mchanganyiko nilopata baada ya kuchanganya kila kitu changu ambacho nimekupata. Pia usisahau kuna vidonge vinaitwa vidonge vya vitamin E. Haijalishi umepata ni kidonge au pia umepata mafuta. Kwa hiyo ukipata vitamin E itasaidia zaidi. Kwa hiyo weka vitamin E kulingana na size ya mafuta yako, ambayo size ya vijiko vyako ulivyoanza navyo. Kwa hiyo kwa mimi nimeanza na kijiko kimoja, kwa hiyo wewe naweka kidonge kimoja. Kama utaweka vijiko viwili, basi vidonge lazima viwe viwili. Changanya vizuri vitamin E yako. Huu ndio mchanganyiko ambao nimeupata, ni very smooth, mlaini, alafu pia unavutia zaidi. Jinsi ya kufanya na jinsi ya kutumia, hauhitaji nguvu nyingi sana. Chukua mafuta yako ambayo umeyatengeneza vizuri, yatakuwa malaini kama ya kwangu unavyoyaona hivi kwenye mkono wangu. Chukua na uapply katika eneo ambalo linakusumbua. Mfano, nasumbuliwa na michirizi maeneo haya. Chukua mafuta yako na upake maeneo ambayo yana michirizi. Ukishapaka kama hivi, kaa nao mfano kwa muda wa dakika 5 na uende ukanawe vizuri. Hakikisha hausugui ngozi yako kutumia mixture hii au mchanganyiko huu ambao nimeutengeneza, kwa sababu jinsi unavyosugua ndio jinsi rangi itakavyozidi kubadilika na jinsi michirizi itakavyozidi kuonekana. Lakini ukiweka inafanya kwenda kuifanya michirizi ififie na irudi ndani. Kwa hiyo wewe utagandisha tu kwa muda wa dakika 5, kwa muda wa dakika 10, alafu nawa na maji yako ya baridi, sio ya moto. Nawa na maji ya baridi, alafu tumia kwa siku inayofuata. Kwa tatizo sugu, kwa wale wenye michirizi mingi zaidi, inategemea na wewe kiasi gani ambacho utatumia kwa muda wa siku ngapi. Siwezi kukwambia kwa muda wa siku 3 au kwa muda wa siku 5, lakini kuna ambao wanapona kwa muda wa siku 3, kuna ambao wanapona kwa muda wa siku 5. Kwa hiyo wewe tu mwenyewe ni kiasi gani ya michirizi ilivyotokeza katika ngozi yako. Usisahau kusubscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia, na usisahau kucomment chini kabisa kwenye comment section, kuuliza swali, kuleta mrejesho na kusema chochote. Alafu pia usisahau kushika alama ya kengele. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja.